Furaha Dar es Salaam.
If you're excited, wave at me.
Kama una furaha punga mkono wako.
Even more excited.
Na kunaelekea kuwa jambo la kubwa zaidi.
Are you ready?
Upo tayari?
Field.
Hapa uwanja wa Jangwani, waambie waje sasa hivi
Tell them to come out right now, because it's going to be a powerful day in the Lord.
kwamba itakuwa ni siku yenye nguvu sana ya Bwana.
Tell them do not miss this day,
Waambie wasiikose siku hii,
because Jesus is about to move.
kwa sababu Yesu yuko tayari kutembea mahali hapa.
Hallelujah!
Haleluya!
All over this place.
Utaenda kutamalaki eneo zima,
It's going to fall all over this place.
itaenda kutamalaki eneo zima.
You're going to feel the fire of God.
Utaenda kuuona moto wa Mungu,
You're going to feel the fire of God.
utaenda kuuhisi moto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So right now, without further ado,
Sasa hivi bila kupoteza muda, ninataka nikutambulishe kwako mwinjilisti Kathy Lima.
I want to introduce to you Evangelist Kathy Lehman. Makofi, Makofi, Makofi.
Makofi, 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 makofi.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
I want to greet you tonight
Nataka nikusalimu jioni ya leo kwa jina la thamani,
in the precious, holy,
neno takatifu,
powerful name of Jesus.
jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Hallelujah!
Haleluya.
Jesus is here.
Yesu yuko mahali hapa.
Roho Mtakatifu njoo. Come, Holy Spirit.
Njoo Roho Mtakatifu,
Have your way, Lord.
chukua nafasi yako Bwana.
Thank you that you are here tonight with us.
Ionekane kwamba uko pamoja nasi jioni ya leo.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Is that my husband and I have been here a year.
Nataka ufahamu kwamba yeye pamoja na mume wake wamekuwepo hapa sasa kwa muda wa kipindi cha mwaka mmoja.
We have spent 3.5 years in Shinyanga. I mean, 3.5 months in Shinyanga.
Wamekaa Shinyanga zaidi ya miezi 3.5.
2 weeks in Arusha.
Wiki 2 Arusha.
Around 3 months in Mbeya.
Zaidi ya miezi 3 kule mkoa wa Mbeya.
And then now, 3 months,
Na sasa miezi mingine 3
right here in Dar es Salaam.
hapa Dar es Salaam.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Special.
Ni kitu cha msingi na cha maalum sana.
I believe it's something special that God has given to you.
Mimi ninaamini kwamba ni jambo la thamani sana ambalo Mungu amewapeni ninyi.
Do you want to hear what I think God has given you?
Je, unataka kusikia jioni ya leo kile kitu ambacho Mungu amenionyesha kutoka kwenu?
God has given you the gift of hospitality.
Mungu amewapeni nyinyi kipawa cha ukarimu.
He has blessed you.
Amewabariki kweli kweli.
He has taught you how to welcome people,
Amewafundisha namna ya kuwakaribisha watu,
how to honor people,
namna ya kuwaheshimu watu,
how to respect people.
namna ya kuwatanguliza mbele kwa heshima watu.
And this is what the Bible says that you should do.
Na hili ndilo ambalo Biblia inasema tunachopaswa kukifanya.
But when you live out what the Word of God says to do,
Lakini ukiweka tu mbali kile kitu ambacho neno la Mungu linasema tukifanye,
then the Bible says that righteousness will exalt a nation.
inasema kwamba haki siku zote ina nguvu ya kuliinua taifa.
Hallelujah.
Haleluya!
The face of the earth right now.
Ni mmoja wa wainjilisti wakubwa sana ambao wanatembea sasa ulimwenguni.
He is a general in the army of God.
Ni jenerali katika jeshi la Mungu.
He is a general to generals.
Yeye ni jenerali wa jenerali.
He speaks to crowds of over a million people in one night.
Huwa anahubiri kwenye mikutano ya zaidi ya watu mamilioni kwa jioni tu moja.
He is the spiritual son of Reinhard Bonnke.
Ni mtoto wa kiroho wa Reinhard Bonnke.
He is the CFaN
Wa CFaN.
And right here tomorrow,
Na kesho mahali hapa.
I want you to say tomorrow,
Hebu nataka useme kesho.
Reinhard Bonnke spiritual son,
Mtoto wa kiroho wa Reinhard Bonnke,
Daniel Kolenda.
Daniel Kolenda,
He's going to be on this field tomorrow night.
atakuwepo katika viwanja hivi jioni ya kesho.
He's going to be on this stage tomorrow night.
Atakuwa kwenye jukwaa hili jioni ya kesho.
So if you're listening on the radio,
Kwa hiyo kama unanisikiza kwenye redio
or if you're listening on the airwaves of any kind,
au unatusikiza kwenye aina yote ya mawimbi ambayo yanatembea,
I don't want you to miss tomorrow night.
natamani usikose jioni ya kesho. Ataenda kuvunja na kuharibu kila aina ya nguvu za kichawi hapa jangwani.
He's going to break the witchcraft off of your life.
Ataenda kuvunja na kuharibu nguvu za kichawi kwenye maisha ya watu.
He's going to break the curses off of your generational line.
Ataenda kuvunja kila aina za laana za ukoo.
He's going to break it off of your homes,
Ataenda kuzivunja zile laana zinazosumbua majumba yenu,
off of your marriages,
zinazosumbua ndoa zenu, zinazosumbua biashara zenu, zinazosumbua uchumi wenu.
off of your businesses, off of your finances. He's going to tear down every demonic god that's over Jangwani.
Ataenda kuvunja na kuharibu kila aina ya miungu ya kimapepo ambayo imekuwa ikisumbua hapa jangwani.
Hallelujah!
Haleluya!
He's going to put the devil under your feet tomorrow night.
Ataenda kumweka shetani chini ya miguu yako jioni ya kesho.
So tomorrow night we're going to do something else.
Kwa hiyo kesho jioni tutafanya kitu kingine pia.
We're going to take all of the juju,
Tutaenda kuchukua kila aina za ilizi
all of the witchcraft items,
na vitu vyote ambavyo vinatumika kwa ajili ya uchawi na uganga.
and we're going to get them off of our wrists.
Tutaenda kuvitoa kwenye mikono yetu,
We're going to remove all the charms for our purses,
kila aina ya ilizi ambazo zimekuwa zikitembea katika vipochi vyetu,
everything from our waist.
vile ambavyo vimefungwa kwenye viuno vya watu.
And where's our barrels?
Na hapo kuna mapipa,
Who's near our barrels?
yale ambayo karibu na mapipa.
Can I get somebody on our barrels up here?
Nataka nimuone mtu, kuna mtu yuko karibu na pipa tafadhali.
I want you to take everything that you have
Nataka siku hiyo uchukue kila kitu ambacho unacho
that has to do with witchcraft
ambacho kinahusika kwa namna moja ama nyingine na uganga au uchawi.
and bring it and put it in these barrels.
Tutakuja na tutayaweka kwenye hayo mapipa.
They're right up here.
Yako hapa mbele.
One of the barrels is right here.
Kuna pipa moja liko upande huu
One of the barrels is over here.
na jingine liko upande huu mwingine.
And they're going to be out all day. Can you see this one right here?
Je, mnaliona hilo pipa limeinuliwa hapo juu?
I want you to look right here to my right,
Nataka uangalie hapa upande wangu wa kulia na uangalie kwa wewe kwa upande wako liko upande wa kushoto.
to your left.
Tutaenda kuyachoma hayo mailizi yote
And we're going to worship the Almighty Living God
na tutaenda kumwabudu Mungu anayeishi mwenye nguvu.
as we put the devil under our feet.
Tunapoweka kumweka shetani chini ya miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
You can put the barrels down.
Mnaweza kuyashusha mapipa sasa.
Were you able to see the barrels?
Je, mmeweza kuyaona hayo mapipa?
Hallelujah.
Haleluya!